Baada ya kipigo cha mabao 2-0 dhidi ya US Monastir kutoka pale Tunisia katika mchezo wa kwanza katika hatua hii ya makundi ya CAF Champions League, kocha mkuu wa klabu ya Yanga Nasreddine Nabi ameripotiwa kufichua kuwa alimpigia simu kiungo Feisal Salum Feitoto kwa mazungumzo yaliyodumu kama dakika 43 hivi. Kocha huyo amefichua mazungumzo yake na kiungo huyo aliyetangaza kuvunja mkataba na klabu hiyo, kisha kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji ya shirikisho la soka nchini TFF kumzuia kwa kueleza bado ni mali ya The Young Africans. Akizungumza kutoka Tunisia alipo, alisema akiwa kama baba hafurahii maisha ya Salum Feitoto, hivyo alilazimika kumpigia simu siku chache kabla hajaondoka nchini kwenda Tunisia. Nasreddine Nabi alisema katika mazungumzo yake na Feisal Salum Feitoto amemtaka kiungo huyo kuifikiria kesho yake kwa upana zaidi na hatua ya kukaa nje. Maisha ya Yanga yataendelea, lakini atapoteza makali yake na kufifisha kipaji chake. Ulikuwa nami dimbani hapa Sayyid wa Mirambo. Usahau kusubscribe ili kupata yote kutoka kwetu hapa Start Up TV.